Bwana awe nanyi. Naomba mketi. Pamoja na nia zetu binafsi, tuungane kwa nia hizi zifuatazo: kuwaombea marehemu Veronica Mwambile, Koldula Mvungi, Donata Maro na Faustina Aseli Mhale wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na WATA parokia ya Mwenge. Kuwaombea marehemu Peter Henry Masaia, Andrea Lema, Peter Masaia, Rosemary Masaia Brigita na marehemu wote wa ukoo wa Temu Masaia wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Mzee Peter Masaia. Kuombea marehemu Tobias Mvuni, Stefano Mvuni, Beatrice Mkamati, Elizabeth Mkamati, Maria Mkamati, Teresia Magwaki wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na Charles Mkamati. Kuombea marehemu Baba Eustace Makeni na Mama Leokadia Kanana wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Edwin Makeni. Kuwaombea marehemu Emmanuel Kirubi, Joyce Kikanga, Lucia Joseph Tina wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia. Kuwaombea marehemu Bibi Melina, Mzee Mdoe, Esther Njuga, Margaret Kirima na Silvanus Masawe wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Gregory Kirima. Kuwaombea marehemu Mama Koldula Mvungi, Mama Donata Maro na Theodori Malulu wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na wanaosali rozari asubuhi kabla ya misa. Kuwaombea marehemu Rosalia Mkamati, Baptist Stefano, Lauren Charles, Jessica Charles, mababu, mabibi na marehemu wote wa ukoo wa Mkamati wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na Charles Mkamati. Kumwombea Mama Koldula Mvungi apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na watume wa Katima Jimbo. Kumwombea Martha Cosmas Lauden apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na mumewe Cosmas Lauden. Kumwombea Mama Paulina Makoko Masayaga apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na watoto wake. Kumwombea Richard Matekele apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia. Kumwombea Theodori Malulu apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na wazee na wastaafu Mwenge. Kumwombea marehemu George Furaha Ng'ambo apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na waliomzika. Wanaombea mama yao neema ya kumjua zaidi Mungu na aweze kuongokea ili ajipatie utakatifu. Imeombwa na watoto wake. Wanawaombea watoto wao wanaojiandaa na mitihani ya taifa ya kidato cha pili waweze kufanya maandalizi mazuri ya mitihani yao wapate ufaulu mzuri. Imeombwa na Edwin Makeni. Anawaombea wafungwa walio magerezani kwa kuonewa au kwa kusingiziwa. Yesu akawe mtetezi wao, wayapokee mateso yao kwa ajili ya mateso ya Yesu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kuomba neema na ulinzi wa Mungu kwenye kazi zao, masomo yao na kwenye biashara. Imeombwa na familia ya Gregory Masawe. Na mwisho, wanamshukuru Mungu kwa Mary kujifungua salama na kuwa na afya njema yeye na mwanaye. Wanamwombea ulinzi wa Mungu, baraka na mafanikio zaidi. Imeombwa na familia. Kwa marehemu wetu, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa adhimisho la misa takatifu. Leo tutasikia kwenye maandiko matakatifu Yesu anamponya mgonjwa ambaye alikuwa na maradhi ya kuoza kwa miaka 38. Uponyaji huu unadhihirisha umungu wa Yesu ambaye anaponya maradhi.
Sisi pia tunapaswa kuwa na imani hiyo kwa Yesu, na anatuponya kupitia sakramenti zake, sakramenti ya kitubio na kwa namna pekee sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunahitaji imani kama ambayo alikuwa nayo huyu mgonjwa atakayesikia kwenye mafumbo matakatifu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilika kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukatuombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, zoezi la kuheshimiwa la ibada takatifu liziweke tayari nyoyo za waamini wako, ili wapokee kwa roho inayostahili fumbo la Pasaka na watangaze nuru ya wokovu wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Ezekiel. Malaika alinileta mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele ya nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viwiko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwako miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisonganacho, kila mahali itakapofika mito hiyo itaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji hayo yamefika huko. Maana maji yale Yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huu. Na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatavunjika kamwe. Utatoa matunda mapya, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatavunjika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu. Na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Neno la Bwana. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha watu wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni tuyatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Tusimame. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana atakuwa pamoja nanyi.
Kwa Mlango wa kondoo pana birika liitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa ameugua hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana. Wapendwa, kwa uponyaji wake Yesu anajifunua kuwa ni mwana wa Mungu. Sisi hatuna budi kumwamini na kumtegemea yeye, na tuombe msaada wake hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tutaitikia kwa huruma yako Bwana, tusikie. Maaskofu na mapadri wote waendelee kukutanisha wewe na wagonjwa wetu kwa kuwapelekea sakramenti ya mpako mtakatifu na kuwalisha Ekaristi Takatifu. Ee Bwana, kumbushe kusali hasa pale tunapokuwa katika matatizo mazito, kwani wewe ndiwe jibu letu la kwanza na la mwisho. Ee Bwana, ubariki juhudi za waganga wetu mahospitalini, ili wagonjwa wetu wapone na kupata nguvu na afya ya kukutumikia wewe na ndugu zao. Ee Bwana, utuondolee katika jumuiya zetu imani potofu za uchawi na ushirikina, ili matatizo yetu yote tuyaweke mikononi mwako. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu, uliwasaidia watu katika matatizo yao hata siku ya Sabato. Tujalie nasi kuwa msaada kwa wenzetu kwa kuifuata roho ya sheria tulizo nazo, unayeishi na kutawala daima milele.
E Bwana, tunakutolea vipaji katika vitu vyako mwenyewe, ili vishuhudie jinsi vitu ulivyoviumba vinavyosaidia hali yetu ya kufa, na pia viwe kwetu dawa ya uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliweka vyema wanao kipindi maalum kwa ajili ya kutakasa roho zao, ili wao kwa kuyahamisha mawazo mbali na tamaa mbaya, waache kuegemea mambo yapitayo, bali waambatane zaidi na yaliyo ya milele. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Mzuri Aloysius Ruwaichi na askofu msaidizi Heri Ulimwengu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kurithi uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno.
Na kuzifanya ziwe mpya kwa sakramenti za mbinguni, ili kwa namna hiyo tupate msaada kwa ajili yetu sasa na baadaye pia, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka. Ee Mungu mwenye rehema, wajalie watu wako waishi siku zote kwa kukuheshimu wewe, na wapate daima kwa wema wako msaada unaowafaa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni.